Mtazamaji, tunaendelea na Maskani katika siku ya leo. Kama nilivyokueleza, kuna matukio mengi ambayo yanaendelea. Nikikupa labda pengine kama ndio umefungua runinga yako kwa sasa, mtazamaji, ni mambo yanavyoendelea kule Bondo. Ni masuala ya mila na tamaduni yanayoendelea. Ukiangalia ni Raila Junior aliyekalishwa na wazee, ikiwa jambo ni moja tu linalofanyika, kutumia mila na tamaduni, akabidhiwe rasmi boma, akabidhiwe rasmi uongozi wa boma lile, kama ilivyozungumzwa na babake mkubwa Daktari Oburu Oginga akisema kwamba ni mojawapo ya mila ambayo lazima itekelezwe, na hivyo basi mila inatekelezwa katika maeneo yale ya Bondo. Mambo yakishakuwa amekamilisha, amekabidhiwa mikoba yake ya uongozi wa boma na uongozi wa familia. Tutarudi kule pia vilevile tusikie atakachokisema Raila Junior katika kipindi kama hichi. Na kumbuka mapema katika boma hilo pia wamekuwa na mgeni ambaye si mwingine ni mwenyekiti wa Royal Media Services ambaye ni Daktari SK Macharia aliyefika kuzuru kaburi la marehemu na baadaye kwenda kutangamana na kupeleka pole tena kwa familia ikiongozwa na mjane Ida Odinga, ambao walizungumza kwa kifupi usuba wa familia hizo mbili za SK Macharia na ya Jaramogi Oginga Odinga. Kwingineko pia vile vile ni shughuli ya misa kabla mazishi kufanyika ya marehemu mzee Weston Kirocho Kanja katika maeneo ya Tigithi kule Matanya, ambapo mzee amefariki akiwa na miaka 85, baba ya Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Lakini tuje hapa tuzungumze na ndugu yangu wakili mchanganuzi Fanya Mambo Kinuthia ambaye pia vile vile amekuwa miongoni mwa wale ambao wameweza kumuomboleza Raila Amolo Odinga. Na Fanya Mambo, nafikiri umefuatilia nilipokuwa nazungumza na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuzungumza kuhusu mustakabali wa chama cha ODM, na muda wote pia tutakuwa tunasubiri kujiunga na gavana wa Kisii Simba Arati kuzungumzia mustakabali wa chama cha ODM. Kama mchanganuzi wa siasa ambaye umefuatilia mambo kwa karibu, unalionaje ili chungwa kuanzia sasa kuendelea?
Asante sana, nashukuru. Mimi mwenyewe ninapolitazama chungwa naona chungwa ambalo lina changamoto, na changamoto za chungwa zatokana na ndani ya ODM, sio nje ya ODM. Unajua, nilipomsikiza kwa wakati fulani, wakati wa mazishi, James Orengo alipokuwa akinena, alisema kwamba watagad ODM, watapigania ODM, watajaribu kulinda ODM, hawatukubali watu wakuje kuharibu ODM. Mimi ningependa kumshauri James Orengo na Abdulswamad na pia Simba Arati kwamba maadui wa ODM hawako nje ya ODM. Sisi tu katika United Opposition hatuchukii ODM na hatuna vita na ODM. Maadui ya ODM ni watu wachache ndani ya chama ambao wamekuwa pale wakitazama matumbo yao peke yao, wamekuwa ni maswala yao peke yao wanaangalia. Wale ndio adui ya ODM. Ingelikuwa Rais William Ruto anataka kusambaratisha ODM, hata mimi ningempa tu, na sipendi kumpa advice, lakini naweza mpa advice kidogo. Naweza mwambia William Ruto, fanya hivi, badala ya kupigana na ODM, kuna hizi pesa za political parties. Serikali ina deni ya ODM ya bilioni 12.6. William Ruto angechukua tu bilioni 5 ambie ODM, shikeni pesa yenyu bilioni 5, hizi zingine msubiri kidogo, alafu achane na ODM kabisa. Uone yale ambayo atakaendelea ndani ya kile chama wakipatiwa bilioni 5, 6,
Nadhani kitasambaratika.
7. Ile vita itakuwa kule, mtakuwa mnasikia tu vishindo kule ndani. Kwa hivyo shida ya ODM sio watu walio nje ya ODM.
Je, tunaweza ita shida ama tunaweza ita ukomavu wa demokrasia? Kwa sababu kuna mambo mawili. Inaweza kuwa kwa nje unaita vita, lakini kwao ni ukomavu wa demokrasia, kwamba tunaweza kuwa ndani ya chama na pia tukatofautiana kwa sababu ya sera. Je, ni vita ama ni demokrasia inafanya kazi yake?
Kuna ukomavu na kuna tabia mbaya ndani ya ODM. Vile nilivyokuambia, kuna watu walio na nia njema sana na ni wachache na wananchi wanawajua, na wanapotazama ODM wanaona watu ambao wako na haja na chama.
Lakini pale ndani ya ODM pia kuna wale viongozi ambao tunaita transactional politicians. Yaani wako pale kwa sababu ya tumbo zao, wako pale kwa sababu ya manufaa ambayo wanaweza pata kutoka kwa chama. Hawako pale kuweka bidii, hawako pale kufanya kazi, hawako pale kujenga, hawako pale kusaidia, wako pale kuchukua. Na sio ODM peke yake, katika vyama vyote, katika shirika zote, katika serikali zote, kunao wachache ambao huingia kufanya kazi na kujenga, na kunao wengi ambao huwa pale kazi yao ni kutafuta kile ambacho wanaweza chukua na kujiekea wenyewe. Kwa hivyo shida za ODM, watakapoenda kuketi wajue kwamba adui wa ODM sio watu walio nje ya ODM. Mimi advice ambayo ningewapa bure ni kwamba watakapokuwa wakitafuta maadui wa ODM, waketi chini waangalie ndani yao.
Vikao vinaanza siku ya Jumatatu.
Yes, maadui wa ODM wako ndani ya ODM. Na shida inayopatikana kubwa, nikupe mfano, ni Mkenya mmoja aliyekuwa kule Japan. Akaongea na Wajapan akauliza, lakini nyinyi wa Japan, kwa nini hampendi kunialika katika boma zenyu? Mjapan yule akamwambia, wacha nikuambie, sisi tunaogopa nyinyi wa Kenya. Akamuuliza kwa nini? Mjapan akamwambia, walipokuja wakoloni wakaingia katika nchi yenyu, walikuwa wachache sana, hata labda hawakufika watu 5,000 waliokuwa wamekuja, lakini walitawala nchi ambayo ilikuwa na watu milioni 4, 5, 6. Na walitawala kwa nini? Kwa sababu waliwachukua Wakenya wakawapatia bunduki, wakaambia kazi yenyu ni kuwaua na kuwapiga na kuwadhalilisha na kuwadhulumu Wakenya wenzenyu, na Wakenya wakakubali. Lakini walipoenda nchi kama Hong Kong, walikuta mtu ambaye anasema mimi siwezi tumiwa na Mwingereza kumpiga Mhong Kong mwenzangu, afadhali nife, na wengi walijinyonga, lakini wasifanyie Mwingereza kazi. Sasa shida iliyoko katikati yetu sisi wenyewe kama nchi ni kwamba kuna baadhi yetu ambao muko pamoja nao, lakini kazi ambayo wanafanya si yetu sisi, wanafanya kazi ya kutumiwa kutoka nje. Kwa mimi ningependa kuambia ODM, kama mtakuwa mnatafuta maadui, msifikirie ni wale watu wako nje mwanze kuwalima. Angalieni kwa undani. Shida ambayo itakuwa ndani ya ODM itatoka ndani ya ODM na itatatuliwa ndani ya ODM.
Na unapozungumza kwamba unasisitiza kwamba shida haiko ndani, umekuwa ukikariri kwa sababu pia kuna watu wanajenga hoja kwamba kuna hofu pia kwa watu walio upinzani wanapoona uimara na umoja wa ODM wanajua kwamba ODM wakizungumza na sauti moja huenda wakatuhangaisha. Kwa sisi kama watu wa upinzani pia tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaliumbisha ili chungwa.
Sisi kama
Chumba likiwa aliliki, basi sisi tutapata nafasi.
mimi niko katika United Opposition. Mimi siko ndani ya ODM. Sisi tunajua shida zetu kama Wakenya hazijaletwa na ODM. Sisi tunajua shida zetu za Wakenya ni SHA. Shida zetu wa Wakenya ni university funding model. Ni hizi avoidable houses ambazo zinajengwa. Shida zetu wa Kenya zinatokana na William Ruto, sio ODM na sio DCP ama Wiper ama wale. Na ningependa kukumbusha Wakenya, kuna kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kuletwa, na nashukuru Mungu kwamba sisi tumeshikana, tumekataa. Walikuwa wanajaribu kutafuta mbinu ya kufanya watu ambao wanatoka sehemu ya Nyanza, yani Wajaluo, wawe ni kama wanalumbana na Wakikuyu. Na mimi ningependa kusema sisi kama Wakikuyu tunawapenda watu wa kutoka Nyanza. Wale watu ni ndugu zetu. Na nilifurahi sana nilipoona Kikuyu Council of Elders wameenda pale na wakasema sisi kama Wakikuyu hatumchukii sisi nyinyi kama Wajaluo, tunawapenda. Nyinyi ni ndugu zetu. Na Raila Amolo Odinga alipoletwa na Uhuru Muigai Kenyatta, ijapokuwa kuna Wakikuyu wengi hawakumpa kura, sisi hatumchukii Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ningependa kuomba watu wa hizi jamii mbili, Wakikuyu na Wajaluo, msikubali yeyote ambaye atakuja kuleta hiyo njia ya kutenganisha na kufanya tuchukiane, tuonekane kama sisi ni maadui. Mjaluo na Mkikuyu ni marafiki. Na hii nchi inataka kabila zote tuishi kwa upendo na amani, na msikubali, msikubali, msikubali.
Naam, bila shaka tunasema kwamba wasikubali pia wasikubali, sio tu kwa matamshi lakini kwa vitendo, kwa sababu matamshi mengi yamekuwepo kwamba lazima tuishi kwa mtagusano, tuelewane, lakini ukiangalia baadhi ya kauli zinazotoka baadaye zinakinzana. Kwa hiyo nitakuwa nakupa nafasi baadaye ufafanue, lakini tumsikie kidogo Simba Arati anachokizungumza. Amepata muda kukaa na mwenzangu Crispin Otieno kuhusiana na unachokizungumza kwamba unasema adui wa ODM hayuko nje ya ODM, wana ODM wakae, adui yuko ndani ya ODM. Tumsikie alichozungumza na mwenzangu Crispin Otieno, alafu nikirudi na tutakuwa unachangia kwa yale ambayo tumeyasikia.
Karibu mpenzi mtazamaji, hapa nilipo nipo katika makao makuu ya gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati, ambaye asubuhi ya leo tunataka tuzungumze naye kuhusiana na masuala mengi tu kuhusu chama cha ODM na mwelekeo wa chama hicho kuanzia sasa, na vile vile tutakuwa tukijua kwamba wao kama viongozi ambao wamesalia katika chama hiki mwelekeo utakuwa vipi na jinsi ambavyo wangependa maeneo yote kote nchini yasalie kuwa mirengo ya chama hiki cha ODM. Karibu gavana katika runinga ya Citizen. Kwanza tuambie hali iko vipi mpaka sasa baada ya kuzika hayati Raila Odinga. Nyinyi kama viongozi wa chama cha ODM mnatarajia kufanya nini kuhakikisha kwamba chama kimesalia na kuwa dhibiti zaidi?
Asante sana. Kwanza nataka kusema kwamba ni huzuni kubwa, huzuni kubwa mpaka leo hii tulio nayo kama wanachama wa ODM, na niko na uhakika sio wanachama wa ODM peke yao, bali hata wananchi watukufu wa Kenya, kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga tulikuwa tunamwenzi kiongozi wetu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba baba ashalala na tumekubaliana kwamba yeye aweze kulala salama ama vile ameenda aende salama, lakini sisi lazima nataka niseme kwamba huzuni inatanda. Tumekubali baba amelala, lakini kuna wengi wamehuzunika roho zao, na nataka niwaambie kwamba wavumilie, na hii ni hali ya maisha duniani. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sisi kama wanachama, mimi kama deputy party leader, nataka niwaulize viongozi wote tukuwe na subira kwamba tuweze kuhakikisha wale wafuasi wetu wa chama wamekuwa na moyo, waone kwamba uongozi upo. Kwa hivyo ni ile kutakia kila Mkenya, mimi mwenyewe nataka kusema kwamba pole kwa wanachama. Vile vile nataka niseme kwamba nawatakia kila Mkenya pole kwa kumpoteza Baba Raila Amolo Odinga. Hili ndilo la muhimu sana. Kwa hivyo kuelekea mbele, tutakuwa tunatiana moyo ndiposa tuhakikishe kwamba tumepona kutoka kidonda hiki ambacho ni kubwa sana ambacho baba ametuachia, ama pengo ambalo baba amewacha kwa kuondoka kwake. Ndio.
Tunapozungumzia kuhusu mpito, kwa sababu kwa sasa kiongozi ama Raila sasa yupo tena, mnazungumzaje kuhusiana na transition ya uongozi wa ODM wakati huu, na mtakuwa mkitumia mbinu gani ili kupata kinara wa chama cha ODM kwa jumla?
Crispin, ni tunasema kwa kizungu kwamba it's too early. Tunaomboleza, lakini kwa mpito nataka niseme tutahakikisha kwamba chama kiko imara. Uzuri ni kwamba baba aliwacha chama ambacho kiko na structures ama ziko na mpangilio kutoka mashinani mpaka juu. Kwa hivyo hakutakuwa na mkato wowote. Huo ndio uzuri katika vyama zote ambazo ziko katika nchi yetu. Chama ambacho kiko na mikakati na mipangilio mizuri ni chama cha ODM. Kutoka polling station uje katika ward, uje katika constituency na ukuje katika county na national. Kwa hivyo hakuna haraka, na niko na uhakika vile vile hawa watu ndio watatumika katika kuchagua viongozi vya kuziba pengo lolote ambalo linatokea. Kwa hivyo hamna haraka, hamna haraka yoyote ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu sisi katika NEC tuliketi chini immediately papa alipolala, tukasema hatungeacha uwazi ule ungeleta confusion.
katika chama. Ndiposa tukahakikisha kwamba tumemtaja ndugu yake Oburu kuwa kiongozi ambaye anashikilia mpaka wakati ule chama kitakapo ratifisha ile position. Kwa hivyo kwa sasa tuko na party leader ambaye ni Oburu Odinga, kakake mzee Raila Amolo Odinga.
Bila shaka hatua kwa hatua Crispin Otieno anazungumza na Simba Arati na bado tutakuwa tunarudi kwa wazungumze, lakini kinachoendelea ni kwamba amesema hakutakuwa na hofu kwa sababu ni chama ambacho kina misingi, ni chama ambacho tayari kina mwelekeo, na wao walichukua jukumu kama wanachama kuhakikisha kwamba wanamkaimisha Oburu Oginga daktari kuweza kuwa kiongozi wa chama, na anaamini kwamba mambo yatakuwa shwari, ni jambo la muda tu, kila kitu kitakuwa sambamba.
Asante, ningependa kusema kwamba wakati mwingine hausikizi yale ambayo wanasema, unaangalia yale ambayo wanafanya. Gavana wa kule Nyeri Mutahi Kahiga aliposema maneno aliyoyasema ambayo sisi tuliona ni maneno ambayo hayakufaa, na naona ni vyema kwamba ameomba msamaha, kwa hivyo tusimpige zaidi kama ameomba msamaha, lakini hatukubaliani na matamshi yale.
Lakini watu wanasema shida si kosa, kuregea kosa ndio kosa.
Yeah, kweli.
Maana sasa naye amerudia kosa, ana ulimi telezi.
Ndio. So mimi ningependa kusema ODM yenyewe tukampata Gladys Wanga ambaye alisema matamshi pia ambayo hayafai, na aliposema yale matamshi tukapata wengine ndani ya ODM kama Daktari Oburu Odinga amesema hapana, sisi tunakaribisha watu wote Bondo. Sisi tunataka kama kuna mtu anataka kuja kuomboleza na sisi anakaribishwa kuja kuomboleza na sisi. Kwa mimi ningependa kusema already hata kabla siku zile saba za morning ziishe, za maombolezi ziishe, ODM washaanza kuongea lugha tofauti. Kwa hivyo sisi tungependa kusema hatuwatakii mabaya wana ODM. Tunaomba tu jambo moja, wana ODM wawe upande ambao Wakenya watakuwa katika uchaguzi ujao. Niliona kulipokuwa wakati wa mazishi wakiongea sana kuhusu,
Changu swali moja, fanya mambo. Hofu yenu mfano, mathalan mfano wa maneno, hofu yenu ni kuona ODM wakiunga mkono serikali iliyo madarakani katika uchaguzi unaokuja, lakini afueni yenu ni kuona kama wao watakuja kuunga upande wenu. Manake nimeona kwamba pia juzi mlikuwa wepesi wa kuchanganua matamshi yao mkisema mnashangaa kwa nini wote wanasema tutakuwa, hamkufurahia kauli ile, lakini kama chama kina uamuzi wake.
sio sisi ambao tukufurahia, ni waliokuwa wanaongeleshwa. Yaani wananchi waliokuwa wameketi pale katika matanga yale na katika mazishi yale walikuwa wanashindwa, mbona nyinyi mnashinda mkituambia juu ya broad based na hatutaki kusikia. Na ndio maana ulipomwona Sifuna alipoamka kuongea, watu wanamfurahia Sifuna kwa sababu lugha anayoongea Sifuna ni lugha ambayo wananchi wa pale wanataka kusikia. Sasa mimi naambia ODM, acheni kuambia wananchi Waluo Nyanza mahali ambapo wataenda.
Naam.
Kwa mara ya kwanza ketini chini. Endeni muwaulize nyinyi wananchi munataka nini? Mungetaka tuwaelekeze upande upi?
Naam.
Mimi naomba nchi hii, uchaguzi ujao wa 2027, sisi wote tuwe mahali ambapo wananchi wanataka watu wawe. Kwa hivyo mimi sijasema waingie broad based ama wasiingie broad based. Nimesema wasikize wananchi ambao wako na kura, waulize nyinyi kama wananchi mungetaka chama kimuelekeze upande gani? Kile wanachofanya sahi ni kuambia wananchi mko broad based, mupende msipende, mtakuwa broad based. Wananchi wanaambia hamujatuuliza sisi tunataka vipi.
Naam, bila shaka, na unaona kwamba kauli ile ndio ambayo pia inawafurahisha nyinyi watu wa upinzani, maanake mgala mua yake yake mpe. Hawezi sema kwamba wananchi wanasema, lakini pia ikisema pia inawafurahisha nyinyi kwamba mnaona kwamba ikiwa kule kuna yumba ndio faida kwetu. Lakini tutakwenda Taita kidogo tukapate wananchi wanasemaje kuhusiana na swala zima hili la mustakabali wa chama cha ODM, na pia vile vile tuangalie Samburu ambao pia wanazungumza kuhusu mustakabali wa chama cha ODM.
Chama cha ODM kimekuwa kikipata uungwaji mkono katika kaunti hii. Hapa aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama hicho cha Chungwa Raila Odinga akipata wafuasi wengi katika chaguzi ambazo zimepita. Lakini je, baada ya kifo chake hatma ya wanachama wa chama hiki ni gani, hasa ikikumbukwa kwamba kumekuwa na mirengo tofauti, moja ikiunga mkono Rais William Ruto katika kuchaguliwa tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya na upande mwingine akipata pingamizi. Nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndiyo walikuwa nayo ya kusema.
Kwa sasa mambo ya hatima ya ODM, ningeweza kushauri uongozi wa ODM ibaki kwa serikali. Maana sasa hii ODM hata ikifika uchaguzi mkuu ujao hawawezi kuwa na cabinet. Lazima wajipange ndani ya hii 2027 mpaka 2032. Kama venye baba aliwaambia wabaki kwa serikali, washikane na Ruto ili waweze kutengeneza serikali. Lakini wakisema wanatoka kwa serikali sasa hii itakuwa vigumu kwao 2027 kukua kwa serikali yoyote. Kwa hivyo ODM ibaki kwa serikali hivyo hivyo na waendelee kushirikiana na rais.
Hatima ya ODM kulingana na vile kunavyoenda ni vile hawataki kusema. ODM sioni maana yoyote kuwa kwa serikali, kwa sababu wengine wanataka wewe kwa serikali, wengine hawataki. Lakini ile kitu mzuri ni wasiwe kwa serikali, ndio wajua vile wanafanya kazi. Hiyo ndio itawasaidia, kwa sababu ni kujifanya wanajifanya, lakini wanatakikana wasiwe kwa serikali kabisa. Lakini ODM imeyumba.
Kwa ufupi, chama cha ODM tunamtegemea sana Bwana Edwin Sifuna atupatie mwelekeo, hata kama saa hii bado tuko kwa serikali, lakini tunahitaji mwelekeo na inahitajika pia tukuwe na flag bearer pia. Si lazima tukue kwa serikali, tunaweza kuwa na flag bearer, tutamunga mkono kama vijana, tuone vile tunaweza songa naye mbele, lakini saa hii tunategemea Edwin Sifuna atupatie mwelekeo.
Ndizo hisia mseto kutoka kwa wanachama wa chama cha Chungwa katika kaunti hii, hapa wakitoa wito kwa viongozi wa chama hicho kuwa na mshikamano mmoja na sauti moja kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Kiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
So Dr. Rashid Abdalla, njia ipi ODM baada ya kifo chake aliyekuwa kinara wa chama hicho waziri mkuu wa zamani Raila Odinga? Tunasema na wakazi wa gatuzi la Samburu, hasa wakereketwa wa masuala ya siasa na wandani wa chama cha ODM. Tuanze na wewe, baada ya kifo chake Raila Odinga, njia ipi ODM? ODM itaweza kustahimili mawimbi ya siasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Haya, kwa majina mimi naitwa Ite Samu na mimi ni mkaaji wa Samburu County. So sisi kama Wasamburu wa County tungeliomba moja tu, tukae pamoja, tuweke tofauti yetu kando, tuje katika chama, tuko na Orange House, tukutane, tujadiliane, tuweke tofauti yetu kando, ndio tuweze kuchagua yule atakuwa kiongozi kinara mwenye atatuwakilisha 2027. Lakini nakumbuka hivi wakati wa mazishi mwenda zake Raila, tulipokuwa tunaangalia kwa runinga na mimi mwenyewe nilikuwa Kasarani, niliona kuna utofauti kidogo ilikuwa inaendelea hapo na sio vizuri. Tungeweka chama yetu ya ODM iwe na mwelekeo moja.
Njia ipi ODM baada ya kifo cha Odinga?
Tukiangalia hiyo nafasi tunaona hiyo nafasi ni nzito kiasi, sio kila mtu tu anaweza kuingia mahali pale. Ni vizuri wapate kuangalia mtu ambaye ataunganisha Wakenya vile baba aliunganisha, maana hiyo miaka yote baba alifanya kazi ya siasa, hatujai kuona ya kwamba kitu inaitwa ukabila. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba wana ODM waende wakae chini, wajue ya kwamba ni nani atachaguliwa kama kiongozi wao.
Asante. Tunapoona mtafaruko na vuta nkuvuta katika chama, wengine wakisema wawe katika serikali ya ujumuishi ya broad based government, wengine wanasema hapana, lazima tuwe kwa debe. Hii inaacha wapi hatma na umoja wa chama hichi?
Na pia tunaunga bado serikali mkono, sababu ilikuwa tuko kwa broad based government ambaye mzee alishikana na Mheshimiwa Ruto na tuko ndani ya serikali, hatutoki hapo. Kwa hivyo mimi nasema tu hii mpaka tukuwe na mpangilio ya Kenya mzima, delegates tukutane, tutoe mtu ambaye atakuwa anawakilisha chama kushikia nafasi ya baba.
Unadhani ODM saizi ina uwezo wa kustahimili mawimbi ya siasa hadi katika chaguzi zingine zijazo mwaka 2027 na mwaka 2032?
Asante Bwana Barasa. Majina yangu naitwa Meshak Drango na pia mkazi wa Samburu na pia mwanasiasa. Nataka kuambia watu wa ODM namna hii. Muanze vita ndani yenu, muanze vita kati yenu, mgawanyike, chama kiishe. Muanze vita kati yenu, Mpigane kati yenu, mfukuze wengine katika chama, mwisho wa chama. Kwa hivyo stronghold ya chama ni watu washikamane kama walivyoambiwa na baba, washikamane, wawe na mshikamano mzuri, ndio chama kisimame.
Nani anaweza kuunganisha chama na kuchukua viatu vya baba, japo tumeona kuna kaimu kiongozi wa chama ambaye ni Oburu Oginga?
Kuna wale wanataka broad base sababu ya kukula, na kuna wale wanataka kutetea wananchi. Kuna ile kikundi ambaye inataka mwananchi anufaike na kuna wale ambao wanataka wanufaike kivyao. Hapo ndio sasa mgawanyiko hiko. Kuna wale wanataka kuwa kwa broad based sababu mshahara iko na Ruto wako na pesa na chakula iko huko, unasikia? Na kuna wale wasee na hawa vijana, kwa hivyo hawasikizani, unasikia? Kuna watu ya kina Babu Owino na Sifuna na kuna ile mrengo mwingine. So the issue is, mkikataa kukaa chini tusikizane, lazima kutakuwa na mgawanyiko.
Rashid Abdalla, ndizo kauli zinazoibuliwa hapa na wakereketo wa masuala ya kisiasa na wandani wa chama cha ODM wakisema pana haja ya mkutano wa wajumbe wa kitaifa kuandaliwa ili kuweza kuamua hatma ya uongozi wa chama hicho, japo wanasema endapo viongozi hawataweka tofauti zao kando, basi huenda mipasuko hiyo ndio ikawa mwisho wa chama hicho cha ODM. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, kauli kwa pamoja nasema japo iwe demokrasia, lakini wakizidi kila mtu kuvuta upande wake, huenda hiki chama kikaharibika. Ndivyo wananchi wa Samburu walivyokuwa wanazungumza katika sauti ambayo tumeweza kuzisikia. Na Taita Taveta pia vile vile wanataka mshikamano wa haraka uwezekanavyo, wakisema mzaa mzaa utumbua usaa. Kwa hiyo watu wawe makini zaidi, la sivyo chama kitakuwa historia. Lakini kama ulivyosikia mapema ni kwamba Jumatatu watakuwa na kikao ambacho kimeweza kuandaliwa na kikao hicho kitayazungumza mengi, na mimi na imani mojawapo ni kuzungumza kuhusu mustakbal wa chama cha ODM ambacho kimeadhimisha miaka 20 hivi sasa tangia kuundwa kwake mwaka 2005. Na Abdulswamad Sharif Nassir amesema hawatakuwa tu wanaendelea na sherehe za kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM, lakini pia sherehe zile zitaweza kuongezwa ama zitajumuishwa na kusherehekea miaka 80 ya Raila Amolo Odinga. Itakuwaje? Mipango itakuwa vipi kaunti hiyo ya Mombasa? Tutajua wakati siku zinavyosonga. Naam, mambo, kuna jambo ambalo limejitokeza mbali na chama cha ODM. Tukichukua mfano chama cha ODM kwamba ukisikiza mambo yaliyozungumzwa kuhusu Raila Amolo Odinga utakuta ni mambo ambayo hata wale walioyazungumza wengine wao walikuwa yanakushtua, kwa sababu walizungumza mchango wake ambao wakati wa uhai wake hawakuuzungumza. Na labda pengine tukajiuliza kama taifa, tutabadilisha vipi siasa zetu za kwamba tuje tulaumiane kwa hoja za kimsingi, tuje tushutumiane kwa hoja za msingi, na siasa za pesa nane, siasa za tantarira iwe zimefika mwisho wake kuanzia sasa kuendelea.
Mimi kwanza kabisa naona shida iliyoko ni kuna wengi ambao sio viongozi waliojifanya viongozi na wakachukua nyadhifa za uongozi. Kwa hivyo unakuwa na conman ambaye amechukua kiti cha ubunge, conman ambaye ni MCA, conman ambaye ni gavana. Na kawaida akiongea haezi kuwa kiongozi. Yeye atabaki ni conman lakini amekalia kiti cha gavana. Atabaki kuwa ni conman lakini amekalia kiti cha ubunge. Ningependa kuambia wananchi, watu ambao wanachaguliwa ni kioo cha jamii mzima. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu sana, tujiulize kabla tumchague mtu fulani, tunamjua vipi? Biashara zake alikuwa anaendesha vipi? Familia yake anaendesha vipi? Kwao watu wao wanamchukulia vipi? Shida iliyoko na kwetu sisi wakati mwingine huwa tunafuata wimbi, ile wave. Kumekuja sasa wave ni ya UDA wote kule, sasa wave ni ya ODM wote kule. Sasa tunajipata tumechagua wale conmen na tumechagua pia viongozi ndani ya wale. Tuombe Mungu atusaidie sana, tutakapoingia katika uchaguzi ujao tuweze kujua viongozi ni akina nani na watu ambao wanaongozwa na tumbo zao ni akina nani. Na mimi naomba wakati mwingine nasema afadhali mshahara ya mbunge ingekuwa shilingi 200,000, kwa sababu hapo tungejua ukweli ni akina nani wamekuja kuhudumia wananchi na ni akina nani wamekuja kwa sababu ya madaraka na pesa na kujitajirisha wenyewe.
Lakini kuna swala ambalo nitaangalia kwa sababu kila siku tumekuwa tukisema mara kwa mara, tuweni na kampeni za hoja, tuweni na kampeni za sera, tusiwe na kampeni za malumbano. Maanake kampeni za malumbano huwa hazina msingi, zinachangia chuki, zinachangia ukabila, zinachangia mgawanyiko na kila kitu. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa anashutumiwa na maneno hayo wakati wa kampeni na kauli zilizosikia baada ya kutangazwa kwa kifo chake, Unaona ni vitu vili tofauti. Je, kuanzia sasa tuendelee pia yale yale ambayo tutakuwa tunamaanisha kwamba tunazungumza mambo ya uongo na ukweli tunauficha?
Lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Kama sasa nilipoyaona matamshi ya gavana Mutahi Kahiga na watu wakaanza kusema matamshi yale ni ya watu wa mlima. Sisi kama watu ambao tunatoka sehemu ya mlima tukasema hapana. In fact matamshi haya ni ya UDA, kwa sababu Mutahi Kahiga ni gavana aliyechaguliwa na UDA. Na hizi tabia tukiziangalia ni kweli kabisa ni tabia za UDA kabisa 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 kabisa. Kwa hivyo kile ambacho wamefanya
Sasa na nyinyi mkaweka siasa yaani katika matamshi, kwa sababu yamezungumzwa na mtu binafsi, lakini mmeongezea na chama.
sio siasa, ni ukweli. Tunataka kusema Tunataka kusema ukweli. Unajua kuna watu ambao hawana ajenda ya 2027. Na ile ajenda walikuwa wanaomba Mungu na wanategemea ni kwamba wangepiganisha makabila ya Kenya. Hiyo tu ndio ilikuwa maombi yao. Walikuwa wanataka walete kitu ambacho itafanya tuone wale ni Wakikuyu, wale ni Wajaluo, wale ni Wakale, wale ni Wakisii, ili wapate nafasi, kwa sababu siasa ambazo zimekuwa zikiwasaidia ni siasa za kikabila. Na sisi kizazi cha millennials ambapo nipo na Gen Z ambao ni wachanga wetu kidogo, tukasema saa hii hatutasikiza huo upuzi. Ndio maana wakijaribu chochote, wakijaribu hata kufanya aina yoyote ya tribal mobilization tunaikata. Wakijaribu tunaipinga, kwa sababu tukifanya hivyo kitu itabaki
Sasa fanya mambo. Nitakuuliza swali moja. Ukiangalia matamshi ya Kahiga yanaweza kuchangiwa na siasa ama watu, ama alikuwa ni matamshi ya mtu binafsi ambaye alikiri pia katika kuomba msamaha kwamba matamshi yake binafsi aliteleza na anaomba msamaha.
ya aliomba msamaha na sisi hatumpigi tena. Kwetu kwanza sisi Wakikuyu husema mtoto wetu akikosea tunamchapa tukimrudisha na nyumbani. Kwa hivyo sisi tunamchapa Kahiga tukimrudisha na nyumbani juu ni mtoto wetu, lakini alifanya matamshi ambayo yalikuwa, shida iliyoko si kwamba alifanya matamshi yale. Shida iliyoko ni kwamba kuna wengi wanasiasa ambao wamekuwa wakitaka siasa ya ukabila irudi. Walikuwa wanataka kutumia matamshi yale kuleta siasa ya ukabila. Walikuwa wanataka yaonekane ni matamshi ya Wakikuyu. Na sisi tumekataa, tumesema matamshi haya si ya Wakikuyu na vita iliyoko si ya Wakikuyu na Wajaluo. Hiyo tumekataa. Tumesema hakuna siku tutakubali kuingia kwa uchaguzi kukiwa na vita vya ukabila. Tutaingia kwa uchaguzi huu kwa sera. Tutaenda kupingana tukisema kwamba ni maadili ya gani ambayo tunaletea wananchi wa Kenya.
Na unazungumza vizuri kwamba matamshi haya ya mtu binafsi, matamshi haya, lakini na pia kosa takalofanya kwamba matamshi yale mkiweka na chama. Yaani mkiweka na chama sasa pia nyinyi mnaharibu, kwa sababu kama umesema kwamba ni matamshi ya mtu binafsi ambayo sio matamshi ya jamii, nimependa ni matamshi ambayo mmeyakashifu sana, lakini mkiendeleza na chama ni kwamba nanyi sasa mnaondoa kile kizuri.
Ni ya chama cha kuna sababu. Kuna sababu. Kuna sababu, kuna sababu. Na sababu ni hii.
Sababu gani? Kwa sababu ile ripoti yake haikuwa imetiwa sahihi kwamba huu ni msimamo wa chama cha UDA.
Sababu ni hii.
Nikizungumza kitu hapa hewani, mimi kama maoni yangu, wewe sema kwamba kesho mkasema maoni yale yalikuwa kwa labda ya mwenyekiti SK Macharia, haiwezekani, itakuwa ni Rashid atahukumiwa peke yake.
Sababu ni hii. UDA walikuwa wanafanya kufanya hivi. Mnapokuwa na chama, chama huwa kina njia za kuweka nidhamu ndani ya chama. Na ile disciplinary committee ilikuwa inafaa kumuita na kusema wewe tumekana maneno haya kwa sababu amechaguliwa katika tikiti ya UDA.
Naam.
Na sisi kama chama hatujihusishi na maneno yapi. Lakini mpaka sasa chama cha UDA hakijakataa yale matamshi. Kwa hivyo kwa sasa tutasema ni matamshi yake na chama chao mpaka ile siku watakuja kama UDA watuambie kwamba yale si matamshi yao kama chama. Kwa sababu yule unajua walikuwa wameanza kusema ati yuko kule, ako katika United Opposition. Yule si member wa United Opposition.
Naam.
Tunapoangalia katika records za chama, yeye ni member wa UDA na ni gavana wa UDA.
Naam. Lakini juzi na jana alikuwa mnajua sio mwendani wa rais, alikuwa mwendani wa mtu mwingine tofauti. Leo amefanya makosa, mmemregesha UDA.
Hajai kuwa mwendani wa kwetu.
Fanya mambo, tuambiane ukweli pia katika siasa.
Hajai kuwa mwendani wetu. Sisi
Juzi na jana alikuwa mnasema kwamba yule ni mwandani wa aliyekuwa naibu wa rais. Leo amefanya makosa, mmemvua nguo zile, mmempelekea chama cha UDA.
hatujamvua nguo. Unajua sasa yeye amekuwa akionyesha marafiki yake. Na rafiki yake mmoja wa dhati ni Ngunjiri Wambugu ambaye ni mbunge aliyekuwa mbunge wa pale Nyeri Town. Na Ngunjiri Wambugu tunajua anaegemea upande gani wa siasa. Hata huwa anapiga picha wakinywa chai pamoja. Unajua Uhuru alisema huwa anakunywa uji na chai na the late Raila Amolo Odinga. Sasa mwenye huwa anakunywa chai na huyu Mutahi Kahiga ni Ngunjiri Wambugu. Kwa hivyo yale mambo wanaongea tunayajua. Wako WhatsApp group moja na ni marafiki na hawezi kuja wakane urafiki yao. Kwa hivyo sisi tukiangalia tu tunajua, unajua ukiona unajua mwenye.
Sema kitu mtazamaji, ni siasa hiyo ambayo inazungumzwa na fanya. Ujue kwamba utakuja kumbukwa, kuna siku utazungumza jambo liunganishwe na United Opposition, utakuja kana useme kwamba ni maoni yangu binafsi, ndio utajua kwamba wakati mwingine pia wewe utajikuta mahali ambapo usipo. Lakini pengine kwa kumalizia tu kuzungumza kuhusu umoja wa Kenya, maanake ni ukweli kwamba kwa siasa ukikanyagwa na mtu umwambii pole, unamwambia nikanyage tena, ndio ujue kwamba alikukanyaga kama kusudi ama alikuwa anafurahia. Ndio mchezo wa siasa. Kwa hiyo twende kwa wananchi sasa, kwa kumalizia kuhusu umoja na mshikamano. Kuna watu ambao wamejifunza kutokana na tukio la jana, na kuna wengine ambao labda pengine wanasubiri nyinyi viongozi kuweza kutoa mwelekeo. Unasemaje kwa kumalizia kuhusiana na mshikamano na kuepuka matamshi kama haya kuanzia sasa na siku za usoni?
Mimi kwanza kabisa ningependa kusema matamshi yoyote ambayo yataonyesha kwamba kuna kabila hili na kabila lile tuyaache kabisa. Mimi ningeomba uchaguzi ujao usiwe uchaguzi wa kusema region hii, kabila hili, watu hawa, na tusiwahi wadhalilisha wowote. Tusiseme hawa tabia zao ziko hivi, hawa. Tukubali. Kama mimi nilipotazama maombolezi yanavyofanywa kule Nyanza, niliona yakiwa tofauti sana na vile sisi tunaomboleza, lakini sikuona yakiwa ya kijinga. Mimi nilikubali kwamba hii ni mila ya watu wa kutoka kule Nyanza. Kwa hivyo sisi, mimi naomba Wakenya wote tuheshimiane, tukubaliane kwamba sisi ni tofauti na kwamba sisi hatufikirii the same na mila zetu ni tofauti kabisa, lakini tuwapende kila Wakenya. Na uchaguzi ujao wa 2027 ni ule ambao Gen Z walikuwa wanasema tukumbuke issue based election. Tutakuwa tunaongea mambo ya nchi yetu na mambo ambayo yanafanya tuchague kwa namna fulani. Utakapomuona yoyote ambaye atakuja aseme sisi wa Kikuyu, sisi wa Kisii, sisi wa Jaluo, huyo ni adui ya Kenya. Na lazima tumulike adui wote na tuseme huyu ni adui, na tusiogope kusema huyu ni adui, kwa sababu ni adui ya nchi. Hakuna adui ya Wakikuyu, hakuna adui ya Jaluo, hakuna adui ya Kisii. Wale watu wamebaki sahii ni adui wa Kenya, na ni yeyote ambaye anaongea kuhusu siasa za ukabila. Hao ndio wanataka kuchoma nchi, na hatutakubali kuchoma nchi yetu.
Naam, bila shaka sema adui wa Kenya ni adui yule, ni yule ambaye anazungumza siasa za ukabila, chuki na uchochezi, ndio adui wa Kenya. Lakini yoyote yule ambaye atakuwa anabeba sera katika kampeni zake, basi hiyo ni mpenzi wa taifa la Kenya. Shukran sana Bwana Fanya Mambo Kinuthia kwa muda wako, umeweza kuchanganua kadri ya uwezo wako. Mtazamaji, unachukua mapumziko mafupi, tukirudi itakuwa bado nampa nafasi mwenzangu Crispin Otieno kuweza kuzungumza na gavana wa Kisii Simba Arati.